Habari za saizi. Nina mengi lakini naomba tumpigie Mungu makofi. Na tumpigie makofi mama yetu. Tumpigie makofi Lilian. Nina baba yangu ambaye ni baba, si baba mzazi lakini ni baba, mzee wangu Bamanyisa. Mimi ni mwenzenu, lakini si kwamba ni Mtanzania. Mimi natoka Burundi kama mnavyoona kwenye mkono wangu. Ni MKIMBIZI, niliwahi kuwa MKIMBIZI. Nimepitia maisha magumu. Maybe mengine yanaweza kafanana na ya kwenu au mengine yakawa yako zaidi ya hayo ambayo mmeyapitia. Lakini sote tumepitia nini? Matatizo. Mimi sijawahi kumuona mama. Amefariki nikiwa na miaka 3. Kwa hiyo kuishi bila mama, hiyo siambiwi, sihadisiwi, ninajua. Kilichonileta zaidi hapa, nimekuja kuwashukuru nyie wa Tanzania kwa sababu na nyie ni wa Tanzania. Ningeomba mjipigie makofi sana. Nilikuwa kwenye kutana na vita, ni historia ndefu kama mama alivyosema, ambayo nilisaidiwa na mama ambaye kwa bahati mbaya mpaka sasa siwezi kumuona. Ilikuwa ni kwenye kijiji kimoja cha Kagunga mpakani mwa Tanzania na Burundi wakati tunakimbia vita. Hapo nilikuwa mdogo kwenye miaka kama 14 hivi. Niliyoyapitia huko kabla ya kufika hapo mpakani, nikiyaelezea hapa tunaweza tukalala hapa tukashinda hapa, lakini yalikuwa magumu. Nilikuwa nimeshaugua ugonjwa ambao ulisababisha ngozi yangu inabadilika, nafanana na mzungu au naonekana kama albino kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nimeishi kwenye vita huko. Sasa huyo mama alichonisaidia, tulikuwa watu watano, alitusaidia chakula. Hapo Kagunga wanakula mlo mmoja kwa siku. Lakini alivyotuona kutokana na yale mazingira ambayo tulikuwa nayo, alijinyima siku hiyo akasema, japo nimepewa pesa na mume wangu nikanunue chakula, kwa hali ambayo mimi nina nyie mlionayo, sisi hatuna njaa. Akatoa chakula hicho. Mungu akasaidia, tukafika kambini, kwenye kambi ya wakimbizi ambayo ilikuwa ni kambi ya wakimbizi ya Nduta ambayo kwa sasa hivi ipo, lakini ilikuwa ni Nduta ya mwanzo. Kwa hiyo nikakutana na mzee huyu. Humu katikati kuna story ndefu ambazo siwezi kwa sababu mwenyewe ni wenye matatizo kama mimi. So kwa hiyo huo msaada alionifanyia huyo mama, baada ya kuwa nimetoka kutoka kwenye malezi ya mzee pale, nikafanikiwa kwenda nje kama MKIMBIZI, iliendelea kunichoma, huyu mama nitampata wapi? Nitamuona wapi ili nimwambie asante? Miaka mingi huko ilikuwa ni 99. Kwa hiyo nimekuja hapa kwenu, nyie hata kama ni yatima, nyie si ni Watanzania? Eh? Kwa hiyo asanteni sana kwa wema mlionitendea. Sina cha kuwalipa kwa sababu nilipewa chakula na mimi naweza nikasema kwamba nipo kwenye hali kama ya kwenu. Naishi Marekani lakini huku ndio nyumbani.
Kuna kitu ambacho dunia inasubiria kutoka kwa mtu mmoja au watu wawili ambao mko hapa. Kwa sasa hivi dunia hicho kitu imekikosa. Kuwepo hapa haina maana kwamba nyinyi si binadamu. You are very special. Tunapita kwenye matatizo kwa sababu Mungu anajua kwa nini tupite kwenye matatizo. Nimekuja na baba yangu huyu, nilikuwa namfanyia kazi za ndani. Mzee Joe. Hali aliyonikuta nayo siwezi kuelezea. Kwa hiyo Watanzania nyinyi mmekuwa baraka kwangu kwa vitu vingi sana. Ningekuwa naongea mimi kama mimi, labda watu wangesema ah, huyu huyu. Sasa huyu nimekaa naye kuanzia mwaka 2000 mwezi wa 9 huko huko kwenye makambi ya wakimbizi. Yeye ni Muhaya, mimi ni Mrundi. Nimefanyia kazi za ndani kama bosi wangu. Hata Kiswahili ninachoongea leo nimejifunza nikiwa nafanya kazi kwake. Lakini maajabu ya Mungu ndiye amekuwa mtu wa kwanza nilimuona airport wakati natua Tanzania. Kwa hiyo sina vya kuwapa, sina vya kutoa Tanzania, lakini nasema asante. Asanteni Tanzania. Sina mengi ya kusema, ila nachoweza kukuambia, msikate tamaa. Wapo ambao wataenda Marekani, wapo ambao watafanya vitu vingi, wapo ambao watabadilisha Tanzania. Tupo hivi, hatupo hivi kwa sababu Mungu haoni. He know. Anajua. Na sisi tuko tofauti na watu wengine. Kwa nini tuzaliwe kama wao afu tuishi tofauti na wao? Tunaishi tofauti na wao kwa sababu tuko tofauti. Hatuwezi kuishi kama wao kwa sababu hatufanani. Tumeishi kwenye makambi ya wakimbizi kwa sababu Mungu aliona tuishi humo, ndio tumezaliwa kama wao, lakini sisi ni tofauti. Ule utofauti Mungu anajua kwa nini ametufanya tuwe tofauti na wao. Nakushukuru sana mzee kwa kukubali kuja hapa. Maana watu wangesema ah, unajua. Mzee nimekutana naye, yani niko nothing, niko nothing. Fanya kazi za ndani kwake vizuri sana, vizuri sana. Kila kitu cha ndani ambacho unajua kwamba unafanya kazi za ndani kwa mtu, nimefanya hapa kwa mzee. Kwa hiyo mzee, kama uliyenipokea kutoka kwenye kambi ya wakimbizi pale, ukanilea, na wote walionisaidia kama Tanzania. Tanzania jamani, mimi sina cha kuwapa kama mkimbizi ambaye mmenipokea mkanilea. Kama nilivyotendewa wema na huyo mama, nikara kwa usiku huo, nimeona ni vizuri nichangie na ndugu zangu hawa. Sina chochote kwa kweli, ila ni moyo tu, na hapa nimepona. Dada Lilian, please. She don't know, she don't know. Hatufahamiani. Yani nimetuma audio kwenye WhatsApp yake kamaliza kama wiki 3. Alivyosikiliza tu akasema, Steve, imepita na unaongea na mimi, tutafanya. Kwa nikiangalia safari ambayo tumefanya, waandishi wa habari wa Global TV na SNS, yani nyewe Watanzania mnaendelea kunionyesha ule upendo. Mimi kwa nawaza tunaongea tu kwenye gari, ila mimi nawaza who I am.
Mzee ametoka nyumbani, hawa wote wametoka kwenye kazi ambazo walikuwa wanafanya. Mimi Mrundi, MKIMBIZI, why? Lakini niseme asante. Asante Tanzania, asanteni wa Tanzania, rais wetu, nashukuru sana. Mimi sina cha kutoa, lakini kwa niaba ya hao wakimbizi wengine ambao huenda hawatopata nafasi kama hii, tunasema asante. Asanteni sana mama. Itakuwa nzuri, maana mimi nina siko vizuri. Mzee, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nikushukuru mama yetu, manake hapa kukuita mama ndiyo stahili kubwa tunayoweza kuitoa. Tunakushukuru kwa kutupokea hapa. Napenda nimshukuru binti yangu tena Lilian na wengine wote tulioongozana. Mimi kwa kweli sina mengi ya kusema kwa sababu Steve ameshasema mengi, lakini nirejee mle mle. Steve mara ya kwanza kumuona ilikuwa mwaka 2000. Mwaka 2000, na katika utumishi basi nilipata nafasi ya kwenda kutumikia katika kambi ya wakimbizi ya Nduta, na Steve alikuwa bado ni kijana mdogo sana, kwa bado mdogo sana, akiwa kwenye miaka kama nafikiri kama 15 hivi also, na nikamfahamu, na nilipomfahamu basi nikafanya taratibu zote zilizotakiwa. Manake katika taratibu za wakimbizi kuna sheria na taratibu ambazo lazima uzifuate. Lakini baada ya kuwa nimemfahamu yeye kupitia kwa baba yake ambaye naye alikuwa ni mkimbizi pale Nduta, na nikamuelewa, nikaona huyu kijana naweza kukaa naye. Kwa hiyo nikaomba taratibu kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani na nini, basi kakaa naye. Lakini nikajifunza kwamba huyu Steve ni kijana, lakini ana ile roho yake ni zaidi ya vijana niliowafahamu katika kambi hapo na nini. Na nikaona ni kijana ambaye alikuwa na bidii, ana upendo, kijana yani ambaye niliona kwamba ana baraka fulani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaendelea kukaa naye maisha ya kawaida. Baba nifundishe hiki Kiswahili, alikuwa anapenda sana kujifunza Kiswahili na mambo mengine ambayo siwezi kuyaelezea kwa kirefu. Nimekaa wote miaka miwili. Baada ya miaka miwili basi nikawa nimetoka kwenye huo utumishi wa wakimbizi nikaenda sehemu nyingine. Tuliendelea kuwa na mawasiliano mpaka huko alivyokwenda Marekani, na nilivyoona kwamba ameweza kufanikiwa kwenda angalau sehemu ambayo nifikiri itakuwa imepunguza changamoto kidogo, basi na mimi nilifurahi. Sasa unafikiri ni mwaka wa 20
Sasa hatujaonana.
kwa hatujaonana, miaka 20. Sasa Mwaka huu katokea nafasi kwamba takuja huku kwetu, na mimi nilifurahi. Basi tukaendelea kuwasiliana mpaka alipokuja hiyo tarehe 28, nikaenda nikampokea, na leo akasema njoo ushuhudie hicho kitu ambacho kimenileta Tanzania. Lakini ni upendo ule ule aliokuwa nao toka nilivyomtambua, baada anaendeleza kitu kile kile. Basi mimi Steve namchukulia kama mwanangu toka tulivyokuwa wote, tukaishi wote, na tulipoachana tumekuwa kwenye mawasiliano mpaka leo hii. Sasa si kitu ambacho watu na hasa vijana ambao wanapambana na mambo mengi na nini na nini wanaweza wakakiweka kwenye kumbukumbu kwa muda wote huu. Kwa hiyo napenda nimshukuru na washukuru na nyinyi ambao mmeweza kuwezesha hii nafasi akaipata. Najua alikuwa anahitaji sana, lakini mi nasema kabisa kutoka rohoni mwangu, asante Steve, asante Steve. Na nasema Mungu aendelee kukutangulia, aendelee kukupa utambuzi wa namna hii, na naamini hizi dua zetu na sala zetu Mungu anazipokea na atazipa baraka zake. Asanteni sana.